Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Tunasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuiheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi, kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu mnaongea na kushangaa hajaumwa, lakini ghafla kafariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huko duniani na wamekuwa wakiweka wazi hilo hapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya Maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni.
Kweli? Sawa.
Kajala, of course Maunda Zorro ameonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshare na zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta, yeye alikuwa anaonekana anawatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia, yani wengi onekana yeye alikuwa anaanzisha chats. Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla?
Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yani kwa hiyo usimchukulie labda mtu kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umeelewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tu tunatafutana. Sio mtu yani unamtafuta yani ndio unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu, yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, kwa kumbe amenitumia message jana alafu mimi sikujibu. Yeah.
Kwa maisha hayo ambayo ameweza kuyaishi Maunda, na wewe ukiwa kama star, pengine umejifunza vitu gani hasa, na kama ambavyo umeweza kusema kwako, maisha ni mafupi sana, leo na kesho hatuwezi kujua tuko wapi.
Tupendane. Hicho ndio kikubwa, tupendane kwa sababu kama hiyo maana ameondoka, ameacha watoto, watoto wamekosa mama, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tupendane. Hata yani kwa
Kajala, kuongezea kidogo, tumeweza kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wameishi kwa makundi, tumeona kwamba wanakorofishana hivi na hivi na mambo mengi. Labda hii kupitia huu msiba, ama una lipi la kuambia wasanii wenzio au jamii kiujumla?
Ndio maana nasisitiza kikubwa ni upendo. Hata hayo makundi au nini vyote havisaidii. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, hata ikitokea tatizo wote tutashirikiana. Yeah.
Kichwani mwako kuhusu Maunda na kilikufunza kupitia yeye?
Mimi alichokuwa ananiambia kila siku ni kuhusiana na mambo ya mtoto wangu, kwa sababu yeye alimlea, alimbeba Paula alipokuwa mdogo. Kwa hiyo alivyokuwa akinicheki kuhusu mtoto wangu, ndio hicho tu nilikuwa naona upendo wake ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo akiona mtoto anatukanwa anafanya nini, lazima atanifuata DM.
Samani pia umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni kwa ajili ya Manyanya pale
Kinondoni? Kwa nini?
Kwenye mataa pale labda pengine umepita umeona eneo
Unarudi kule kule nilipokatalia. Unarudi kule kule ninapokatalia.
Huyu mkaka ni hapa.
Kitu kibaya kwa sababu mfano mzuri Maunda ni msanii ambaye alikuwa anastahili kuwa kwenye nafasi yake kubwa sana na anastahili kuwa na mafanikio makubwa, tofauti na mafanikio aliyokuwa nayo mpaka umauti unampata. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania sasa ifike wakati kwamba tuthamini vitu vyetu, hasa sisi wasanii wakati tuko hai. Wasisubiri mpaka tunakufa, Mandojo anakufa ndo watu wanaanza kusema sasa, jamaa mkali alikuwa akikutana na Domokaya yule, wanajua kwa mwema sana, siku hizi anakufa.
kwa mwema sana,
Jamaa alikuwa anajua anachana na vocal fulani. Sasa hivi wa msupport ili matunda yake au matunda yetu wote kama wasanii tuyapate, na hata tunapotangulia mbele za haki, basi hizi familia zetu tunazoziacha angalau sasa na zenyewe zinufaike kwenye zile kazi tulizozifanya, kwa sababu mfano mzuri kama Maunda ameacha watoto watatu, amemwacha mume. Kwa hiyo kama angenufaika sana na zile kazi zake, na maana mume asingepata kazi sana ya kulea wale watoto, kwa sababu kuna nguvu ambayo kubwa angekuwa ameiacha Maunda kutokana na kazi yake ya muziki anayoistahili, kwa sababu kazi zake zinajulikana, amefanya kazi nyingi nzuri. Ingalau sawa, sisemi kama anakosa kabisa, lakini nafikiri hatupewi ile stahiki yetu.
Wasanii kama tunavyostahili. Kwa hiyo watu watuthamini wakati tuko hai, wasisubiri tumekufa ndo wakajua nguvu yetu au uwezo wetu tuliokuwa nao.
Ndio kila mtu anajua kama ulikuwa artist, kila mtu ana post, kila mtu ana nini. Mtu anaweza kaachia nyimbo isifanyiwe hivyo promo yani. Sasa that's
Maunda angetoa nyimbo wasingeposti labda hivi kama hivyo walivyoposti. Kwa nini watu support? Leo tulikuwa tunaongea tuna discuss tu mambo ya kawaida, lakini ni ukweli kabisa kwamba Watanzania wengi tumekuwa na utamaduni huo wa kuto kusapoti watu wakati wako wazima. Tunasupport sana mtu akishakufa ndo tunaongea, tunaposti, tunafanya nini, baada ya kushikana mikono huku chini.
Ni muda wa kubadilika.
Ni muda wa kubadilika na kuanza sasa kutengeneza ile
Nini mlicho nacho kabla mjakipoteza.
Kabla akijaondoka basi kipate stake yake.
Mokaya.
Baba.
Hii imekaaje?
Mimi nimekazia hapa ni kuthamini watu kabla wakiwa hai, waka enjoy, wakafaidi matunda ya thamani zao wakiwa hai. Sio leo hii mtu nathamini sana, tunaonekana tunajali sana na yeye hata hayupo tena. Mwenyezi Mungu amrehemu, hata hayupo tena, haoni huu upendo wote kwamba watu wote wanakuja, watu wote wana mourn for her, like wangekuwa wana support hata akiwa hai kwenye vitu vyake vingine, kwenye kazi zake, kwenye nini. That's how it's supposed to be. Nadhani ni muda wa Tanzania wabadilike, waangalie kama anavyoongea tu Dojo au Squeezer. Support watu wakiwa unawaona tayari. Watu waendelee kuishi, waendelee kufanya kama sehemu zingine. Yani tusijaribu kuongea au kufanya tunajali sana watu wakiwa hawapo. Mimi nadhani ni kitu cha kujitafakari zaidi, maanake kuna leo amemfika mwenzetu, kesho atatufika, atanifika mimi, kesho atamfika mwenzangu Jojo, atamfika Squeezer, ni njia yetu sote. Kwa hiyo ni muda wa kuangalia jinsi gani ya kubadilika bana. Mtu anatoa kazi basi supportini, mtu anafanya support mtu kwa nafasi yake ambayo kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Usifanye yakauzibe mpaka ti mtu apite uje umsifie baadaye, kwa sababu tunajua tukifa tutasifiwa sana. Sasa hicho ni kitu kibaya. Hivi unajisikiaje sasa hivi mimi niko hai afu nafikiria nikifa nitasifiwa sana? Sasa ndio nini? Kwa nini nisisifiwe sasa hivi nikafanya mambo mengine yakaenda?
Kitu gani ambacho mlikuwa mnajivunia sana sana kwa upande wake?
Ni mtu ambaye ana kipaji chake cha tofauti. Hata ukisikiliza uimbaji wake, mimi napenda mtu ambaye ana uniqueness, sio anakuwa na upekee wake. Wengi wanaimba wanafanana, lakini alikuwa na style yake ya kuimba. Na ukiangalia katoka kwenye familia ya musician, sio babake mwenyewe ni mwimbaji, mpiga chombo mzuri, kaka yake Banana. Sisi tumezunguka na uzinduzi wa album ya Banana ya mwanzo, tumezunguka nao mikoa karibia yote. Sisi tulikuwa tunasindikiza, sisi tulikuwa chipukizi miaka ile. So hata sisi tulipopata nafasi ya kufanya na ngoma na Maunda tulijisikia raha, kwa sababu sisi pia tulisaidiwa na wao kaka yake pia, unaona. Ilikuwa ni sehemu moja ya kujivunia kwamba na sisi tunaweza tukamsaidia pia mdogo wake Banana au fulani na fulani. Tunajivunia, tunaishi kipaji chake, tunajivunia maisha yake alivyoishi. Sidhani kama alikuwa ni mtu mkorofi. Mimi sijawahi kusikia utata wowote kuhusiana na maisha yake. Naamini alikuwa ni mtu mzuri kwa kila mtu, kama ambavyo alikuwa mzuri basi na nafsi yake ilikuwa iko safi. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake kibinadamu, tunamwombea apumzike mahala pema peponi.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.